Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa majeshi nchini mara baada ya kumpandisha cheo afisa wa polisi wilayani Chato, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Henry Mwaibambe anasema lengo la kujenga vituo hivyo.
Ndio maana tuna miradi mingi polisi, tuna community engagement, mambo ya polisi jamii, kila kata, hata kwenye ilani ya CCM kila kata tuna askari kata. Lengo hilo ni kwamba kwenye kata pale iwe ni taasisi inayojitegemea. Kuna afisa mifugo wa kata, kuna mratibu elimu kata, kuna afisa kilimo wa kata. Ndio lengo hasa kubwa la serikali kwamba kwenye ngazi ya kata tujiimarishe, na hata ujenzi wa vituo vya polisi sasa hivi miradi tulionayo sisi polisi sasa hatujengi outpost. Hatujengi outpost tena sasa hivi polisi. Tunajenga vituo vya ngazi ya tarafa, kwa maana kama kituo hicho kiwe na gari, kiwe na askari wasiopungua 15.
Aidha, Kamanda Mwaibambe anasema sababu iliyopelekea kumpandisha cheo askari anayetambulika kwa namba F4415.
Afande Inspector Jenerali Simon Nyakoro Sirro ameniagiza nimpandishe cheo alikuwa ni Koplo Masinde Kaitira Magesa. Yeye ni askari wa mkoa huu wa Geita. Kwa hapa amefanya kazi nyingi nzuri kwa faida ya jeshi na serikali. Tuko mama kumpandisha hicho cheo. Kwa tuweze kuidentify ni kazi gani alipata, isipokuwa ni askari mtiifu, mwaminifu na mchapakazi sana.
Kwa upande wake, Sergeant Masinde Kaitila amelishukuru jeshi la polisi nchini kwa kutambua mchango wake katika kutimiza majukumu yake ya kila siku.
Ninashukuru kwa kweli, nina furaha kubwa kwa kutunukiwa cheo cha usajenti. Kwa hiyo sina budi kumshukuru Mungu ambaye amenipa afya na viongozi wangu kwa kuniona. Tuko wengi, tuko wengi sana, lakini wameniona kwamba ninastahili kutunukiwa cheo mimi kwa siku ya leo. Kwa hiyo sina budi kumshukuru Mungu katika hilo.
Kutoka hapa wilayani Chato mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.